Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, mwaka huu 2024 mwezi wa 6 tarehe 14 mpaka mwezi wa 7 tarehe 14 yatafanyika mashindano ya UEFA Euro kwa mwaka 2024, na siku ya jana baadhi ya mataifa pia amekata tiketi ya kwenda hatua ya makundi ya michuano hii, makundi yakiwa makundi sita, kila kundi likiwa na timu nne kila moja. Na kumbuka michuano hii inakwenda kufanyika ikihusisha timu takriban 24 na itakwenda kuandaliwa ama kwenda kufanyika pale nchini Ujerumani, na Ujerumani watakuwa wenyeji hasa wa michuano hii ya UEFA Euro 2024. Sasa makundi mara baada ya kutoka yameleta maswali mengi pia, wengi wakilitaja kundi B kama moja kati ya kundi la kifo, lakini pia kundi D likiwa ni miongoni mwa makundi ambayo yametajwa kama makundi ambayo yanaweza yakaleta mvuto zaidi kwenye mechi zake za hatua ya makundi. Na UEFA wametoa tayari makundi, kundi A likiwa na mwenyeji Ujerumani, lakini pia wako Scotland, Hungary na Switzerland. Lakini kundi B ambalo linatajwa kama kundi la kifo pia kuna taifa la Spain, Croatia, Italy na Albania. Wakati kundi C kuna Slovenia, Denmark, Serbia na England. Na kundi D, kundi jingine ambalo linatajwa kama kundi la kifo pia, lina mataifa ya Poland, Uholanzi, Austria pamoja na Ufaransa. Hili ni kundi ambalo pia linatajwa kama kundi gumu hivi. Lakini kundi jingine ni kundi E ambalo Belgium wako hapa, Slovakia, Romania na Ukraine. Na kundi la mwisho ni kundi F lenye Turkey, Georgia, Ureno pia wako hapa na Czechia nao pia wako kwenye kundi hili, kundi F. Kwa hiyo makundi sita kimsingi ambayo yamewekwa wazi hapa kuelekea kwenye michuano hiyo ambayo itaanza siku si nyingi. Huu ni mwezi wa tatu, mwezi wa sita ndio shughuli itakwenda kufanyika pale nchini Ujerumani na kumpata mshindi pia wa michuano hii ya Euro. Tayari kumbuka kwamba wakati wanapendekeza kuhusiana na nani atapaswa kuwa mwenyeji mwaka 2018 pale Nyon, Switzerland, ilikuwa mataifa mengi pia, Ujerumani, Turkey walikuwepo, lakini katika kura ambazo zilipigwa kwa maana ya kura 17, kura 12 zilienda kwa Ujerumani, Turkey wakipata kura 4 na kura moja ikiharibika. Kwa Ujerumani wanakuwa wenyeji katika haya mashindano. Ukitizama pia mashindano haya, miongoni mwa viwanja ambavyo vinakwenda kutumika katika hiyo michuano ni pamoja na viwanja katika miji ya Berlin pale Ujerumani, viwanja kutoka katika mji wa Munich, Dortmund, lakini pia Frankfurt. Kutakuwa na viwanja ambavyo kimsingi vinakwenda kuchukua nafasi. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuja kushuhudia michuano hii katika miji mingi, yani ni miji mingi kweli kweli. Mji wa kwanza ni Berlin, mji wa pili ni Munich, Dortmund, Stuttgart ni mji wa tatu, kuna Frankfurt mji wa nne, kuna miji mingi hapa. Leipzig pia kutakuwa na uwanja ule wa Leipzig Stadium. Cologne kule kutakuwa na uwanja, Dusseldorf pia watakuwa na uwanja, Hamburg watakuwa na uwanja. Kwa takriban majiji niseme hivyo takriban 10 yatakuwa wenyeji katika hii michuano ya Euro 2024. Kwako wewe unaona kundi gani ambalo unalitaja kama kundi la kifo? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Lakini pia timu gani unaipa nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri pengine na kupata ubingwa wa UEFA Euro 2024? Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, endelea kulike, kucomment, kushare na kuwa sisi kupitia pia VOT Media. Tutakupa vitu vingi sana ambavyo kimsingi unastahili kuweza kuvipata. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.